Ya kuogopa ajali njiani. Wakishahubiri wakimaliza wanakuambia sadaka. Unajua huyo ni madhabahu ya nani? Wanakutisha, wanatumia hofu. Hofu ni dhambi. Wanatumia mashaka yako, mahofu, mashaka ni dhambi. Kwa hiyo unatoa sadaka, mwingine sio madhabahu ya Mungu, ni madhabahu ya shetani. Wewe unampatia hiyo sadaka ni madhabahu ya Mungu au ya shetani, au kwa sababu umesema neno. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa makuhani, walikuwa wanachapa injili. Hawakuwa makuhani, walikuwa wanasimamia makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie kwa sababu mtu anasimamia kanisa, angalia anatembea na Mungu. Mungu ni baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Anamwogopa Mungu au anamwogopa mchungaji wake au askofu wake? Kwa sababu mtu kama amuogopi Mungu, huyo sio mchungaji, anatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Naona mama wameingia, nafikiri vimeanza kunukia. Ngoja nikupeleke tumalizie huko mbele tunakoenda. Wanasema, wakasema tumekumbuka yule mjanja. Yule mjanja, Yesu ni mjanja kweli. Na ndio maana hakuwapa siri kuwa nitatokea mahali ambapo hapana mlango. Bwana Yesu asifiwe. Walijua kuwa atafufuka siku ya tatu, lakini hawakujua saa ngapi atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua saa ngapi atatoka. Kwa hiyo walibakia na hiyo hali wakiwa hawajui. Mstari wa 63 anasema, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa hai akali hai, baada ya siku tatu atafufuka. Asema basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Yaani wanamfanya mkweli kuwa muongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima uwe makini sana na maneno unayoyasikia. Usipende kuamini kila neno unaloambiwa. Unaloliambia, kabla hujafanya maamuzi, nenda mbele za Mungu kwanza. Nenda mbele za Mungu kwanza, muulize Mungu kama anasema na wewe. Na Mungu ni mwaminifu, hata kama huwa hasemi na wewe, atasema na wewe hata kwa maono, hata kwa ndoto. Huwa ni mwaminifu kwa sababu unamuuliza kwa ajili ya jambo jema. Usiamini amini tu kila kitu. Angalia kitu kingine anachozungumza. Wanasema udanganyifu, maana wanamuona Yesu kwa yeye ni nani? Ni mdanganyifu. Mstari wa 65 anasema, Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kaburi kadri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama, anasema salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Pamoja na wale askari walinzi. Sasa nenda 28 ninachotaka kuangalia. Kuanzia mstari wa pili anasema, na tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Asema, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Asema, na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tetemeko lililotokea kule lilivunja miamba, lakini hili likawaondoa wale askari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia nguvu ya ufufuo inawafanya wanaokusubiria kwa hila wao kama wamekufa. Itokee hivyo kwa ajili zako kwa jina la Yesu. Itokee hivyo kwa waliokunenea mabaya kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kama ambavyo aliyekufa huwa hashiki chochote, hivyo ambavyo adui zako wao hivyo kwa jina la Yesu. Kama ambavyo aliyekufa huwa hana uwezo wa kuzuia chochote.
Ya damu na nyama, ni juu ya falme na wenye mamlaka, juu ya wakuu wa majeshi ya pepo wabaya. Sema kila jeshi la kuzimu, sema jeshi la kuzimu, uwe mfano, uwe